Anne Mumbi Waiguru ana siku 7 kujibu madai dhidi yake yaliyowasilishwa katika mswada wa kumng'atua mamlakani. Spika wa kaunti ya Kirinyaga Anthony Waweru amesema kuwa mswada huo uliowasilishwa na mwakilishi wadi Kinyua Wangoi utajadiliwa baada ya siku hizo 7. Ibrahim Karanja anaarifu kuhusu hatua ambayo huenda ikabadilisha siasa za kaunti ya Kirinyaga.
Kipengee cha 181 cha katiba ya Kenya ndicho kigezo cha kumng'atua gavana mamlakani. Wawakilishi wadi katika kaunti ya Kirinyaga wakijihami vilivyo kisheria kumng'atua gavana Anne Mumbi.
The governor's state action of interfering with the constitution of the Tender Evaluation Committee is meant to compromise the integrity of the tendering process, and the same is driven by nepotism, favoritism, and ulterior motives, and for corrupt purposes in complete disregard of Article 73(2)(b) and Article 73(2)(c).
Kabla ya kufika hapa, mswada huu ulipata uungwaji mkono wa wawakilishi wadi 26 kwenye bunge hili la wawakilishi wadi 33 waliotia sahihi ripoti ya kumtimua gavana wao. Baadhi ya sababu wanazotoa wawakilishi wadi hawa ikiwa ni pamoja na ukiukaji wa katiba, matumizi mabaya ya ofisi, hali mbovu ya sekta ya afya Kirinyaga na ubadhirifu wa fedha.
Mr. Speaker, the amount of Kenya shillings 10,634,614 shillings was paid to the governor's personal account in the name of Anne Mumbi Waiguru.
Katika taarifa kwa vyombo vya habari hiyo jana, Gavana Waiguru alipuuzilia mbali mswada huo akisema hauna uzito wowote. Aidha, alijitetea dhidi ya madai haya akisema kuwa huu ulikuwa mswada wa kisiasa, madai yaliyowakwaza wawakilishi wadi.
Sisi ni watu wamekomaa, sisi ni watu wamechaguliwa, na kama kuna mtu anatutumia ni wale walituchagua.
This serikali ina watu vichwa ngumu sana, and that is why we require this hammer just to kick their heads and send them away home.
Gavana, kama hivyo ndio kunenda, atunapatia vijana wako kampuni sijui tenda, unafanya vituko zingine pale kujipatia pesa. Haki ya Mungu hapa lazima uende, na sioni nani atakusaidia.
Sasa Gavana Waiguru akionekana pia kumpoteza mwandani wake wa karibu aliye pia kiongozi wa wengi bungeni James Murango.
As majority leader, I cannot defend the governor with no documentation which exonerates the governor from the allegation or what has been tabled in the assembly, because failure to bring them only means that allegation are true.
Baada ya kuwasilishwa kwa mswada huu, spika wa bunge Anthony Waweru amesema kuwa atamwandikia gavana na kutafuta majibu yake kabla ya siku 7. Baadaye bunge litaendelea na mswada na kuamua iwapo atamng'atua Waiguru au la. Ibrahim Karanja, KTN News, kaunti ya Kirinyaga.
Rais